Fursa hii kuwapongeza sana vijana wetu hawa wanafunzi wa shule ya Fountain Gate ambao wamefanikiwa kutoa ubingwa huu mnono kabisa na kuwa wa kwanza barani Afrika. Tunawapongeza sana. Tuwapongeze pia wakurugenzi wa Fountain Gate pamoja na walimu wote walioshiriki kuandaa vizuri vijana wetu hawa. Ni matumaini yetu kwamba huu ni mwanzo tu wa kuinua soka la wasichana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza wao, lakini vile vile napenda nitumie fursa hii kumpongeza sana mdogo wangu Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambako ndiko wanafunzi hao wanakotoka, kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuinua michezo Tanzania. Tunampongeza sana yeye na maafisa wake wote wa michezo. Morogoro wamepita lakini wakawiwa kutusalimu, na hii ni kwa sababu mfungaji bora ni mzaliwa wa Morogoro. Kwa hiyo wakasema watupitishie na sisi tuupongeze timu, lakini pia tumpongeze mwana Morogoro. Lakini pia nimedokezwa kwamba na mwalimu pia aliyewafundisha anatokea Morogoro. Tunawapongeza sana. Lakini kubwa lililo tufurahisha zaidi ni nia ya Fountain Gate ya kuweka au kuwekeza katika Sports Academy hapa kwetu Morogoro. Tunawakaribisha sana, tuko tayari kushirikiana nanyi na tuwahakikishie kwamba tutahakikisha ndoto yenu inatimia.
Ninapoizungumzia Fountain Gate Academy namaanisha tuna shule pale Tabata Sigara Dar es Salaam, lakini tuna shule ya msingi pale Dodoma, tuna shule ya sekondari na high school. Tuliokuwa nao hapa ni mabingwa wa shule ya sekondari, shule ya timu ya mpira wa miguu ya wasichana ambao tulipata nafasi ya kushiriki mashindano yaliyoandaliwa na CAF chini ya Motsepe Foundation. Mashindano yale yalikuja mwaka jana, ambapo yalipofika TFF wakawa wamechagua mikoa miwili kwa sababu ni mara ya kwanza, kwa maana ya Tanga na Dar es Salaam ya shiriki. Lakini Dodoma tulipoiona hiyo fursa tukaona hapana, ngoja tuombe hiyo fursa na sisi tushiriki. Tukapata nafasi, tukaenda, tukapeleka timu ya wavulana na timu ya wasichana. Timu ya wavulana ilicheza fainali na kimsingi kwenye fainali hatukufanya vizuri sana, lakini wasichana wakafanya vizuri, wakawa mabingwa wa Tanzania. Tukapata nafasi ya kushiriki mashindano hayo kwa ngazi ya CECAFA kwa maana ya Eastern and Central Africa, tukawa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Tukapata nafasi ya kushiriki wakilisha CECAFA ngazi ya CAF kwa maana ya Afrika. Kwa tumeenda tumefanya vile, na kwa kipekee sana tumefanya kama tulivyokuwa tumeagizwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu siku tunaondoka, mheshimiwa mwenye dhamana ya michezo dada yetu Dr. Balozi Dr. Pindi Chana alitupa bendera ya taifa na tumeenda tumeipeperusha vizuri sana. Tumechukua kikombe, tumetoa mchezaji bora wa mashindano, tumetoa mfungaji bora na goalkeeper bora. Kwa hiyo hakuna ambacho tumekiacha kule. Na mafanikio haya yanatokana na kutekeleza yale matakwa ya mtaala wa Tanzania vizuri sana. Tunayatekeleza kwa sababu tunafanya vyote kwa wakati mmoja, taaluma pamoja na michezo. Swala la michezo kwenye mtaala wa Tanzania sio jambo geni, lipo. Vipindi vya physical education vipo na sisi tunavitekeleza kama vipindi darasani na kwenda kupractice uwanjani. Ndio siri ya mafanikio ya Fountain Gate. Lakini niseme tu, tuko Morogoro. Kwa nini tuko Morogoro? Founder wa Fountain Gate ni mwenyeji wa, ni mzaliwa wa Morogoro, lakini anaishi Morogoro vile vile.
Katika mashindano haya, mashindano ya CAF, tuliweza kuwa na nidhamu katika mashindano yetu, tuliweza kupata ushirikiano serikalini, hata viongozi tunao kule waliweza kutupa ushirikiano, na tulipokuwa njiani tulikuwa na umoja na tulikuwa tunamwamini Mungu akaweza kusaidia mpaka tukaweza kupata ushindi. Ambao wenye vipaji kama sisi waweze kuviendeleza kwa kuwapeleka katika vituo mbalimbali ili waweze